Kwa jina?
Ya, nafahamu na jina, kuna jina linaambia anaitwa Jennifer.
Mama. Amka ukule hii basi nimekuletea, sawa? Jikaze ukule.
Ah, vipi bro?
Poa poa.
Ai, hali ya siku mingi bana. Hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Nini kelele ya nini? Unatoka wapi? Huku. Unanikumbuka mimi? Sasa amka. Sasa hapa napitia ili hebu mwamshe. Kama na malaria. Itabidi tumtoe hapa tumpeleke hospitali, tutakuwa na baba. Sasa itabidi msimame, twendeni kwa nyumba, tuone venye mnaweza oga, sawa? Haitakuuma, unasimama tu alafu unaenda moja kwa moja. Usiogope mama. Na usione yule anaenda vizuri, pia wewe tembea tu. Kanyaga tu. Kuja tu, haitakuuma mama.
Hapa tunaangalia nguo.
Usiogope.
Ajili ya bado. Yes, madam, mambo? Iko poa? Wacha kuogopa mama. Hapa tunanunua tu manguo, hakuna vitu vibaya. Unaweza pata nguo za kumtosha huyu mwanadada hapa. Wacha kuogopa mama.
Nazikuwa kwa mwisho.
Pia tuangalie hizi. Hebu mshike simu.
Chukua yote yenye nataka.
Hizi nazo.
Mimi ndogo hiyo ni sana.
Hizi za wenyewe. Tajiri vipi?
Poa, karibu.
Inakuwaje?
Poa, karibu.
Uko salama?
Salama sana, karibu.
Uko size yake?
Ah.
Ndio, unajua hata tulipata street. Unajua hata size yake inakuwa ngumu.
Oh yeah.
Unaangalia kama longi ama skati hivi.
Naweza vaa. Yes.
Hapa ni mwoga mwoga, lakini kidogo ako tu sawa, ni saikolojia tu.
Yeah.
Sheria.
Najua maisha ya street pia nimemweka.
Yeah, inshallah. Karibu.
Najua maisha pia saa zingine
Si, tuanze na top ama trouser.
trouser, hata top si mbaya.
Trouser. Yes.
Yote tu itapatikana ya kwanza inatosha.
Mimi naona tupate skati hizi tu.
Hizi tu.
Utajaribu kufika hapa ndani.
Wacha kuogopa mama. Ndako chague nguo hapa ukuwe smart.
Usiogope. Utapenda trouser?
Ushaelewa mama? Ende mshikie hivi uchague moja mama. Ni muoga lakini ako tu sawa.
Utapenda trouser? Oh, sawa. Nikimwona sasa unaweza vaa size gani? Waist.
Kwa kae chini, kae chini, kae chini.
Acha tuone 16 inaweza kuwa kubwa.
Kae chini, kae chini mama.
Watajaribu kufit 14 na size 12.
Ingia hapa.
Hapa fiti, alafu tuone itatupata.
Hebu muonyeshe, ingia hapa, ingia hapa upime mama.
Nitakutoshea ni hapa.
Hawakuli watu, ingia tu.
Iko sawa. Switch your light on.
Lakini
Ama tajiri yangu tumchukulie dress.
Ama dress kwanza
dress.
Ama hizi zaitwaje?
sawa. Unaweza mtoa. Unaweza kama
Ai, hizi ni kubwa kwake. Ha?
Sasa ni kuangalia,
kuna size ya kuangalia.
Ha?
kuangalia ni bure, kuchukua sasa ndio wanasemanga ni pesa.
Ukibahatika kupata size yako.
Utabaki zile baba. Hizi unajua siku hizi pia wanapenda
Yeah.
Ya hizi zenye hazifuniki inaitwa vitovu ama nini?
sijui vitovu.
Kama hizi kila aina kuna price tag. Unaweza angalia tu uone.
Umchagulie shemeji yako nguo bwana.
Au kuangalia ni bure.
Yeah, kuna price hapo chini na bado kuna size. So unaweza angalia kama hii anaweza vaa extra large.
Okay. Hii naona ni 2K.
Yeah, small small sasa.
Oh.
Dogo kwake but ni 2000.
Lakini ina stretch ama iko tu?
Hii ina stretch lakini small ni kidogo kwake ndio
Kama ina stretch inaweza kuwa nzuri kwa.
Oh.
naona.
Wacha pime hizo.
Utaona apime large ama extra large.
Medium ama?
Total inaweza kuwa ngapi?
Long ilikuwa 2000, alafu hii pia ni 2000. Sasa hii bocha tu kama iko discounted.
Ah. Aya.
Kama iko discounted.
Mrembo parachicha.
Wow!
Kuja mama, kuja.
Kuja karibu.
Ashang'ara.
Kuja ona venye uko
Njoo, njoo, njoo.
Ashang'ara.
smart. Kuja.
Njoo.
Usiogope, uko sawa kabisa.
Very nice.
Sawa kabisa.
Hebu tamshie.
Sawa.
Very nice.
Wow.
Alafu sasa tumchagulie shati, waitwaje?
Sasa ni top imebaki.
Hii iko ya juu, hii ya juu.
Ile nguo ilikuwa ukisema ni ngapi?
Hii imeandikwa Kenya, One Kenya.
Yeah. One Kenya.
1K. Hii ndio alikuwa anasema 27 ama 25.
Ilikuwa na 2500.
2700.
Discounted price.
Kuna discount pia.
Yeah, iko na discount. So soma hiyo discount.
Hii ni kubwa. Hakuaga Kenya uniform sana.
Alafu hiyo rangi yake pia pendeza.
Afadhali hii umesema hebu hii yenye umerudisha hii.
Hii hapa sasa. Acha tuone hii. Aha. Hii bado ni 2500.
Basi wacha apime hiyo, unaonaje tena?
Dhaifu sana eh. Acha tumtolee.
Sawa.
Tulia apime hiyo.
Tapima.
Utashika hivi.
Anapendeza already.
Funga.
Anapendeza already.
Online pia mnafanya, si itakuwa rahisi.
Yeah, online.
Ai.
Wow.
Mtoto amependeza.
Mrembo wetu kapendeza.
Ashang'ara.
Kuja mama, kuja.
Ashang'ara na wow, anapendeza.
Unaona anakuaga tu mtoto watu mrembo tu.
Yuko sawa.
Nice mama.
Yeah, yuko sawa. Usiogope.
Umesema inaitwa Aladini anatung'arishia mtoto.
Aladdin. Yeah, kabisa. Your wish is our command.
Mtoto parachicha.
Ah,
Yeah.
Sasa yako sawa.
umesema online pia mnafanya.
Online tunafanya.
Hii itakuwa kazi rahisi, badala tukujange huko, tunaweza zioda tu online ama.
Alafu mpaka kwetu.
So hizi umesema ni ngapi?
Mpaka kwa mlango. Hii hapa sasa 2025, hiyo ni 4500.
Discount hakuna.
Ilikuwa discounted.
Walikuwa tayari discount.
Uliona bei ya ile time ilikuwa.
Oh, already. Oh, imekupata.
Yeah.
Mtoto wetu anang'ara. So itabidi uingie utoe, alafu tukalipe, ukaoge, alafu ndo uvae mama. So ingia tuzitoe hapa tufungie ama.
Ah, tatufungia kwa ile, kuna kakari hapa.
Kuna kamkoba.
Nini?
Oh, sawa.
Sasa hiyo itakuwa fiti.
Hiyo itakuwa mzuri. Itakuwa mzuri.
Mchaguliko moja wewe ndo na kama mama bwana.
Angalia size yake. Unajua size yake?
Ah, bila kama.
Mimi sijaoa, hawa ndo wanajua mambo ya wanawake bwana. Ha? Black.
Ushajua size yake, angalia size.
Oh, size.
Yeah.
Chagulia nguo nzuri bro.
Yaani si mbona tunaangalia.
Si unaona na kaka .com .com nini na nini.
Black.
Mimi naona hii kala nzuri.
Oil.
Angalia kutoka.
Eh, eh. Chukua kama hiyo moja. Hii ngapi?
Lakini hizi ni hiyo ni kubwa.
Hii price
Hiyo ni kubwa hiyo.
Oh, hii ni 3000.
ni 3000.
Naonaje hii tajiri yangu?
Eh, hawa wanapenda vitu at least hii kwa zina urembo urembo hii.
Hii siko eh,
Mm. Lakini angalia hiyo nini discount yake.
hii ni 2,000.
Hapo kwa tag.
Hii na ile haina discount hii.
Sasa alisema discount already iko.
Kuna discounted price. Ukiangalia hapo juu kuna
Okay. Oh, naona washaika tayari.
discount iko.
Okay, chukua hii moja. Na hii kala unaonaje?
Wow.
Hii.
Nimeipenda hiyo.
Pia pole.
Hizo ni ngapi?
Kwanza iko hii, hizi ni
Hizo tumechukua ngapi hizi?
Sasa ziko tatu.
longi mbili, alafu sasa tuchukue hizi dress mbili pia, si mbaya.
Eh? Si mbaya. Okay.
Ah.
Iko sawa.
Alidan. Hebu tu
Aladdin.
Aladdin.
Aladdin tutakam next time kwa sababu saa hizi leo ilikuwa ni msichana wetu
Nice travel, yeah.
Ndio tulikuwa tunataka ng'are kwanza.
nataka ang'are kwanza.
Aladdin.
Okay. Tangalia hapo nafikiri ni nzuri. Iko sawa?
Shika. Tena wabilie tu sasa.
Sawa. Mikoba na mikoba nzuri.
Eh, ziko sawa.
Achukua receipt.
Au sawa.
Ah, twende mama.
Asanteni sana.
Sawa boss.
Karibu.
Pia tunashukuru.
Sawa, karibu.
Sasa unasema hapa ndio viatu inapatikana.
Hapa ndo kuna viatu babangu. Habari ya tariji? Tajiri jamani, nimechanganyikiwa. Habari ya tajiri.
Nzuri.
Nataka uniangalie kwa msichana viatu zenye zinaweza mtosha. At least ang'ae ng'ae. Sasa tuchukue close ama open jamani? Unapenda kitu gani?
Lakini kama hizi ziko sawa. Naam.
Na mimi sijui utanielewa. Mimi naona kama hizi. Unapenda hizi mama? Naona shajua kidogo terminal inarudi ashajua. Unapenda hizi?
Sana nambari ndio shida.
Utapima. Hii ni kubwa tajiri.
Oh.
Kama hii inatoka ngapi?
Hii ni 3,600.
3,000. Kuna discount pia.
Kama kweli
Hiyo ndio ni fixed. Na tunaona kiatu cha kukaa eh?
na iko sawa. Alafu kama ni rabaraba.
Hebu.
Hii ni comfort, very comfortable, light, very good quality.
Okay.
Ah.
So ili tumnunulie kiatu kimoja chenye kinadumu. Bro, mimi naona zinapendeza ama unaonaje?
Yes. Hii iko sawa hivi. Amesema iko na comfort. Unaikanyaga ikikurudisha.
Mimi nimependa. Na niulize, unajua tukichukua hii bado tutahitaji zingine.
Yeah.
Wewe, mimi naona tuchukue kwa sababu
Hii itamtosha. Najua lazima sasa tuangalie
Acha tumpime kwanza, at least
okay.
tumpime.
tujue size.
Hapa naona hawa watu wamejipanga.
Oh, kuingiza mguu ndani.
Mtandao mnakuwa wapi na wapi ama ni site tu moja hiyo?
Ni set moja tu.
Oh, nyie mko siku hizi naona watu wanauza biashara zao katika TikTok na imemwingia. Unaona nimegusa mara moja imemwingia kabisa.
Ah, iko sawa.
Hii imemweza.
Mm.
Mama, iko sawa? Umeipenda? Wacha tufungie hii.
Sawa.
Ama tuongeze ama unaweza ongeza moja.
Eh, iko sawa. Ziwe mbili.
Eh? Ni bei sasa tuangalie. Unajua yeye amesema sijui 30 30 30 34 sijui.
499. Itamtosha kweli? Naona kama hiyo ni ndogo.
Angalia.
Ama kupima ni bure.
Kupima wasema ni bure.
Hii imeingia kweli?
Nakwambia mimi napimanga hizi vitu na macho.
Eh, umeweza.
So tuchukue mbili cause hii mambo ya kurudi rudi huku itakuwa noma.
Alafu sasa hizo zingine tutachukua for size.
Si wamesema kwa nini wanazifanya online pia. So mimi naona hii ni sawa. Mama, acha tukuwekee hizi nini?
Toa alafu na
Tukuwekee alafu. So kuna nyingine iko wapi jamani?
hiyo nyingine ndio hii.
Itabidi aje atuonyeshe.
Ah, iko tofauti.
But nikuulize, what about tukichukua?
Unajua inabidi tuangalie kiatu yenye inakaa bwana. Si unajua saa hizi pesa hakuna bwana, na hata mshahara bado, mshahara wangu bado umekwama.
Watu wamekataa kulipa manyumba.
Mshahara hujaingia. Mimi kitu yenye nitafanya tu ni kwenda kuwafungia. Tuna kuwafungia, unaonaje?
Sasa unaonaje?
Mimi nilikuwa naona si ni close, in close ndio.
Chukua hii. Hii ni close, chukua.
Chukua kufunga moja.
Oh, nimekupata.
Eh? Ama
Ni kuna maridadi mingi.
eh? Hii kadogo, aka kadogo.
Hata hii ni dogo. Na hii za huku.
Mimi naona hizo za kishamba shamba, utabado. Unaweza penda hii mama? Hebu angalie. Upendi na venye mimi naona yeye akivaa na ile longi jamani.
Hii mzuri by the way, mrangi pia na match.
Eh? Nimegundua anapenda open. Alafu by the way, kuna viatu vingine nilipiganga order.
Because hiyo
Kuna viatu vingine nilipiganga order bwana, wanaleta box hivi. Order yenye umepiga sio hii. Mweke hizo mbili. So umesema hiyo ni ngapi? 30?
599.
3599, hiyo ni 3600, si ndio?
3600. Na hii kuna
Na hii ni bata. Unajua unaweza iona hivi ni bata by the way, eh? Ni bata.
Sasa
Na mimi nianga bata, leta ile nyingine tuweke mara moja tu.
hizi unajua mzuri iwe juu alafu idumu.
Kitu yenye nitafanya nitachukua namba huyu jamaa kama vitu vimeingia sasa, kuna siku hizi kuna vitu, kuna WhatsApp.
Ah, anakupigia na kutumia.
Yeah, naweza tumia tu nini na but unajua mimi napenda vitu vya kisana sana. Twende mama, twende tukapiga nini?
Washamaliza.
Twende tupigie hesabu. Ushazipa. Okay, very nice. So total imekuja ngapi?
4,600.
4,600.
Hapa sasa unalipa na wapi?
Okay.
Unaweza lipa na till ama unaweza lipa na card kama uko nayo.
Umelipa na tili? Ah, kadi nimesahau kwa gari na hata hiyo kadi sijui kama akaunti na kitu. Niko na M-Pesa tu hapa. Na umesema till ndio hii 65
61
61 oh, ni buy goods. Mimi nilikuwa nimezoea lipa na
Yeah, buy goods.
Pay bill.
Okay. Inaitwa butter.
Sawa.
Okay.
Yes, yako.
Asante sana. Shika ni hapo.
Niweka ndani.
Mimi naona hata nimeishiwa na pesa. Pesa iliyobaki hapa ni pesa ya mafuta baba.
Gari pia iko heavy.
Unasikia njaa? Uko sawa? Mbona umenuna? Umependa hizo vitu?
Asante. Haya, karibu.
Na hii gunia umekataa. Okay, twashukuru bro. Siku nyingine tena.
Haya.
Asante sana. Sasa cha ngoja sijajua ni balance imebaki ngapi hapa. Mama uko sawa? Lakini ni karembo, mbona smile nini mbaya jamani? Cheki hapa.
Amebona mbaya.
Unahuzunika nini unahuzunika? Siko sawa mama. Wacha nataka kupigia ndugu yangu aje akuchukue hapa, uende uoge, ung'are, uvae hizo nguo zako, kupeleke town, ung'are, utembee kidogo, si ndio?
Nataka nipige bro aje achukue hii gari aipeleke car wash.
Uko mbali ama karibu?
Ah, yuko town tu. Nataka kuna mahali nataka nipeleke. Kuna nini? Kuna makaratasi
Shughuli ama zile nyumba ulikuwa unaambia?
No, kuna jamaa nataka niende nichukue namba kwake anipige zile nyumba kifuli.
Sema watu wanasumbua.
Wale jamaa wananisumbua, mtu anakaa miezi 3 2 alipi stima, alafu unajua wale jamaa zangu mimi ndo nawalipiaga stima.
Oh.
So dawa tu ni moja, nilishapigia jamaa enda atoe fuse. Unajua kitoa fuse stima inapotea sehemu zote.
Inaendanga kila mahali.
So jana fuse imetolewa, so nataka leo kifuli pia.
Ile nipigwe.
Eh, so nataka
Lakini uzuri unajua unapatanga si wote. Ni wale
Ah, sasa unajua ni wawili, lakini sasa mtu mmoja itakuwa ananiharibia. Hebu tuoke tumpigie huyo jamaa.
Oh, umjulishe ushafika.
Eh. Obviously wakishapigwa kifuli watalipa tu pesa. Mimi kitu yenye nataka si ni pesa. Kuja kuja kuja, nataka ina vumbi bro.
Umesema toki mbali.
Ah, si mbali. Kitu kama ni bodaboda itachukua, inaweza chukua shilingi 50.
Ndio hiyo basi mchipigie haraka haraka.
Simama tu hapo mama.
Ndio tusiharibu wakati.
Eh, bwana. Wewe Lenana, hebu kuja ukanioshie hii gari, nitakwenda mahali.
Eh, okay. Nakwambia bro, acha haraka, mi nakamu hivyo.
Nakupea dakika 3 5 gani?
Si uko hapo kwa hiyo base?
Bado unavuta hizo mabangi bangi zako. Uliacha nini na macho yako meusi kila siku? Harakisha basi.
Wewe. Bro yangu ananiita, acha nisikie ile fali nanichapia nini bana.
Sawa, fanya hivyo.
Bro, mimi ndio nilikuwa nasema hapa.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Kwa shida iko wapi?
Kwani nini bro? Hebu letanga hizi bangi zako nakatazanga kila siku wewe.
Acha hizo.
Utaenda kulala ndani bure wewe.
Hebu nidunge hiyo ruabe niishie hivyo bana.
Ah, robe ya nini?
Naona hivi ndio venye anatakanga hivi.
Ah. Huyu ndio brother yako.
Huyu kijana ananifuata. Ni mtoto wangu kweli, mabangi bangi.
Anakaa kiubangi bangi ameisha pombe.
Bro, wewe fanya hivyo, fanya hivyo venye nafanya, fanya hivyo venye nafanya bana.
Nifanye hivyo aje? Huyu kijana mimi nitamweka ndani.
Nitoe fomu niende hivi niishie na moyo wangu.
Mbona huyu msichana amekuona akakimbia, acha kuniambia mambo ya form gani wewe?
Moyo wangu namuweka huko chini bwana, wewe fanya hivyo nipe ruabe niishie bana.
Mbona huyu msichana amekuona na anakimbia?
Shida iko wapi? Hebu tuelezee.
Msichana mgani? Msichana mgani?
Huyu tulikuwa naye hapa.
Eh, mimi sijamgeti huyo msichana.
Oya. Kama kamevutwa bangi unakaona.
Eh, bro, mimi niko sawa.
Hata unasikii ukinukia.
Lenana.
Mimi niko sawa.
Huyo brother
Bani.
Huyo bro ananipata kichwa ngumu.
anakufuata nini? Na anakaa ni kama ndio mkubwa kushinda.
Nini unataka kuvaa? Unataka kuvaa nini hapa?
Mimi niko poa, mimi niko poa.
Uko unataka kuficha nini sio? Unaona amevuta bangi, anataka nisome macho yake.
Macho nyekundu.
Bwana wewe.
Tabia tuelezee chenye msichana alikuwa
Bro, acha
Nini msichana anafika hapa huyu anakimbia nini?
anakimbia. Shida iko wapi?
Na uniambie mapema.
Tuelezee tu.
usiniletee. Kwani wewe ndio unaniletea hapa bana?
Acha nipigie madhe, unajua mimi kuna vitu vingine mimi.
Kwani mkono nataka kumshoni?
Itabidi mwambie.
Wewe acha tulia, acha kuniletea kichwa yako, acha kuniletea kichwa chako.
Unataka kumshow nini tena?
Pigie, pigie, pigie.
Si unaona? Unaona?
Wewe ni mwizi tena?
Tafunga huyu kijana. Unaona?
Itabidi upeleke post.
Mimi kwenda kupiga madhe nimweke ndani.
Lakini haileti shangwe.
Hebu tu. Chana. Piga kwa gari.
Hizi tuweka ndani.
Piga kwa gari tunakupa post yako.
Itabidi fanye chap chap tusiende.
Unajua? Huyu kijana unajua ata.
Jenifa mwanangu, najua unahangaika, na nilipoambia awali nitakuwa nawe mpaka mwisho.
Mom, usiniache tena. Mom, please.
Nilipokuambia awali nitakuwa nawe mpaka nihakikishe maisha yako yamebadilika. Naona kijana mbele yako, natakuja kubadilisha maisha yako.
Mom, please rudi. Mom, usiniache hata kama.
Nitakuwa nawe mpaka nihakikishe maisha yako imekuwa mazuri.
Mom, please usiniache tena. Mom, please.
Huyo kijana usimwache, anataka kukuoa.
Mom, kijana mgani? Mom, huyo kijana ndio ni mzuri lakini brother yake.
Usiwe na shaka, nitakuwa nawe.
Mom.
Sawa, lakini hata kama ni hivyo, ni chakura, ni chakura.
Huyu ni mwizi.
Mpeleke OB.
Hakuna.
Mpeleke
Piga
apelekwe post.
Huyu apelekwe post.
Apelekwe post. Sheria si sheria iko.
Shike mpeleke post.
Apelekwe post.
Kwanza unichokora huyu. Unichokora huyu.
Post. Mama huyo apelekwe post.
Twende hivyo.
Twende post.
Sasa dad, kuna kitu ilikuwa inanisumbua hapa na ni kama nimeona nimefika muda wangu wa kuamua mimi pia nataka niko na maisha yangu.
Niambie kijana yangu.
Kuna msichana nimeona hapa nje na nimempenda na naona imefika time yenye pia mimi natakana niwe na familia ama mke, na nina mipango aje awe wangu wa maisha, kwa sababu kulingana na maisha saa hizi naona pia sisi vijana hatuna muda duniani. Ningependa pia mimi angalau nianze maisha ya kwangu, so ile hali hata kama bado tuko kwako hivi, najipanga, nataka niwe na mwanamke.
Wazo nzuri.
Kwa sababu huu umri wangu mahali penye tumefikia hapa, nastahili pia mimi niitwe baba mtu. That's why nimeona nikuje hapa nikwambie. Si unajua mimi vitu vya kisirisiri sipendi.
Ni ukweli kijana yangu.
Kuna msichana nimepata hapa nje,
Naam.
nimeokota street, but nikija kuangalia situation zake vizuri ni maisha tu. Na mpaka saa hizi tumekuwa naye kwa muda mchache kidogo hivi, lakini nimekuja nikaangalia nikaona ni mtu mwenye saa zingine naweza songa naye mbele, kwa sababu ni mtu akipata mahali pa kuishi vizuri, yani akipata mtu anaweza badilika, kwa sababu kwa ile maisha yenye anaishi naangalia tu ni tabu, na mimi nimeona ili kumsaidia ama tusaidiane, eh? Ishafika kiwango chenye mpaka mimi mwenyewe naona tu aje awe mke wangu. That's why nimeona kitu kama hii mimi siwezi weka siri siri. Kama we babangu, afadhali upate kuelewa na upate kujua.
Umeniambia umeokota kwa street.
Sijamuokota, ni sawa, nilimpata kwa street, lakini sijamuokota kwa sababu dad, venye ni lugha yenye unatumia ni mbaya. Binadamu mwezi muokota kwa street. Nilimpata
Ulimpata kwa street.
kwa street, na nikiangalia sio chokora, ni mtu mwenye maisha kidogo yalikuwa yanamzingua, na tumekuwa naye muda mpaka kuna siku ilibidi nimchukue. Si unajua venye unakaa kwa street hivyo, kuna siku ilibidi mimi nimchukue nimpeleke shopping, nilienda nikamnunulia manguo. Mimi nimeona mimi nitaka tu nioe kwa sababu huyo msichana hata kama ni wa street hivyo, mimi nimempenda.
Kijana yangu, kwa wasichana wote hapa duniani umeona tu kuchukua msichana wa street?
Yeah. Yule msichana si ati wa street vile unavyosema dada. Yule msichana ni shida tu.
Wewe umetoka wapi?
Simu yangu iko wapi?
Niaje mzee?
Salama sana.
Mimi niko sawa.
Simu yangu iko wapi?
Simu yako ndio hii ulikuwa umeisahau, nimekuwa kwa charge ndio ulikuwa unapiga makelele, si ndio hiyo hapo.
Dad, mimi nitakuja kukosana na huyu bro. Nitakuja kukosana naye bure na asipochunga mimi nitamfunga.
Mzee, si unajua ananichukia brother yangu.
Hiyo mambo ya kukuja hapo ukiwa macho imekaa red red hivyo kwa nyumba yangu, mimi sitaki tabia kama hiyo. Umetoka wapi saa hii?
Mzee, nilikuwa hapa, nilikuwa naenda kwa ile duka,
Ulikuwa wapi hapa na ulikuwa town kule ndio umekutana na mimi ukachukua simu. Mimi nilikwambia ukachaji simu yangu.
Kwani simu yako si bora nimeleta simu yako?
Mimi nitakuja kufunga.
Ngoja.
Mzee, wacha nikwambie kitu. Huyu brother yangu ananichukia.
Haya.
Anaona ile duku limupea ndio ameanja maringo.
Sio maringo anaweza
Nini hiyo ni nini hiyo lugha unaniambia?
Ile duku limupea kwa ile duku limupea, si ndio maana kuna maringo na ile gari yake limupea.
ujinga wako ndio maana huwezi pewa. Badilisha tabia.
Dukli ni nini? Dukli ni nini?
Si anaita gari dukulu.
Kijana, nataka kila mtu aishi maisha vile niliishi.
Hizo mashengsheng za uwizi hizo.
Maisha unaishi maisha ya kistaarabu. Si ati maisha sijui ya sijui dukuru dukuru nini hiyo.
Sijui dukulu. Sasa wewe niambie dad, sasa je, mimi ningeweza kupiga nduru kwamba wewe mwizi mwizi mwizi, si ungeuawa pale?
Sasa mzee, mimi niko na swali moja. Naomba mnijibu. Mbona mnanichukia?
Unatuomba, unaomba dada ama nikujibu? Unaomba babako akujibu?
Hii familia mbona mnanichukia? Kwani mlinizaa kweli?
Hakuna tabia zako. Mwanza navuta bangi huyu
Mlinizaa kweli?
Wewe,
kijana.
Tena navuta bangi?
naongea hapa.
Ni sawa.
Mimi ndio naongea.
Ni sawa. Ni sawa mzee, ni sawa.
Nyinyi watoto mnataka niwaweke katika maisha gani?
Babs.
Nimewatengenezea maisha angalau kesho yenu ikuwe mzuri.
Sasa mzee, mbona ulipea huyu peke yake?
Alafu nyinyi mnatia nyinyi mnajua kenye nimepitia ndio nifike hapa mahali nimefika.
Mimi mnijibu, niko na swali.
We.
Na uko na swali?
Huyu ulimupea pesa, mbona mimi haunipeagi? Hujanipea share yangu.
Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Na mimi ndio na decide nani namchagulia maisha yake.
Ni kwako lakini sijakuomba uniza. Ni lazima sasa tulinganishe kama ndio.
Naongea, nyamaza, nyamaza.
Ah, msiniambie hata nyinyi sasa mimi nimechoka.
Nyamaza.
Kama mjanizaa mniambie.
Nyamaza.
Ah.
Mimi ndio nafaa niwapangie maisha, si ati wewe ndio unanipangia maisha. Ama nyinyi ndio mnanijua kuniliko?
Dad, sio mimi, sema huyu, mimi tena mimi nimetokea
Ati si
Nyamaza, nyamaza.
hapo mimi.
ah, wacha ni kama hautanipea share yangu. Mimi nataenda.
Nimekwambia nyamaza.
Ah, mimi naenda.
Huyu tupeleke tu jela. Natafuta tu vijana waje waifyeke fyeke. At least kuna pesa nyingine yenye na plan nikipata nataka nianze kufanya ka foundation kidogo hivi. Hebu dakika moja, kuna mtu ananipigia kwa simu nyingine. Dakika moja tunakupigia. Namba mgeni, namba gani? Halo. Yeah. Police station? Ameiba ama amefanya nini? Yeah. Hebu nipatieni dakika 5 naoga tu saa hizi nakuja. Dakika 5 nakuja tu naoga tu saa hii nakuja saa hii saa hii. Sawa.
Karibu. Karibu.
Habari ya mkubwa?
Salama.
Uko salama? Habari ya kazi?
Karibu, nani mwenzangu? Nisaidiaje?
Mkubwa anaitwa Kevin na naishi hapa Nairobi, mahali panaitwa Pipeline, na nimekuja hapa kwa sababu moja.
Yes.
Kuna msichana niseme nilimwokota barabarani, naweza sema nilimwokota. Kuna kipindi nilikuwa naenda airport kuchukua mama kwangu, mama mtoto, na nikakutana na yeye barabarani ikiwa anaokota matakataka, lakini nikimwangalia polepole hakuwa mwendawazimu, ni kama ni maisha tu ilimlemea. So kwa harakati hiyo mimi nilimchukua moja kwa moja na akanipeleka mahali penye anaishi, kwa sababu sikujua anatoka wapi. Akanipeleka mahali penye anaishi na venye niliangalia nilipata kuna watoto wawili wadogo ambao ni mandugu zake, na tukatoka hapo moja kwa moja, akaniambia yeye hana baba hana mama, kwa sababu mimi nilijua kichwa chake ni kibaya.
Kumbe akikuwa kichwa chake ni kibaya, kwamba ni matatizo tu, ni kama alikosa chakula.
Unaweza mfahamu kwa jina?
Ya, nafahamu na jina, kuna jina linaambia anaitwa Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Ana umri gani?
Umri nikimwangalia anakaa mtu ana miaka kama ikienda sana ni 20, 21 hivi. Yeah.
Sawa, Jennifer yuko hapa, anatuhumiwa na shtaka la wizi. Alibeba mandazi matatu kwa hoteli. Tumeongea na mwenye hoteli na amekubali kumsamehe. Kwa hivyo tulikuwa tunangoja mtu ambaye anaweza kuwa atamtunza, sababu mshtakiwa ni mtoto wa msichana na anastahili kuchungwa na kuchukuliwa na mtu. Kwa hivyo nitamuita aje tuone kama utamjua kwa sura.
Okay.
Sawa.
Nitashukuru sana.
Na wacha nimuite. Msichana umeniambia ndio namfahamu ndio?
Ni ule upande hata nguo zenye alivaa mara kwanza bado naona bado ako nazo.
Sawa, tunamuondolea mashtaka, tutamchukua, lakini kwa vile ni mtoto wa msichana na wewe ni mwanaume, itabidi utamleta kwa wiki kila siku ya Ijumaa tuangalie vile anaendelea, kama unamtunza vizuri na kama ana malalamiko yoyote.
Sawa.
Sawa, asante. Endelea na kazi njema.
Nashukuru mkuu.
Sawa.
Na Mungu akupe maisha marefu mwana.
Asante.
Unajua umepotea.
Asante.
Sasa uko sawa?
Unamfahamu? Sawa. Utaenda na yeye. Sawa.
Nataka tuende nyumbani sasa ukaoge. Si unakumbuka zile nguo zenye nilikununulia? Bado ziko. Okay, mkubwa. Asante.
Nashukuru. Sawa.
Nasikia njaa. Nikula nini? Najua chakula huku. Unaletewa nini? Nini tena? Wewe na hii gunia yako.